Tunahitaji agricultural financing policy kwenye nchi hii. Haiwezekani kilimo kikopeshwe kwa kutumia sera za microfinance, sera za corporate banking, sera za namna. Haiwezekani. Bado hatutoweza kutoa watu kwenye umaskini. Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa sana. Leo tunajenga, mfano kasema hapa mbunge wa Uyui, tunaweka 6 billion kujenga bwawa. Chini pale kuna zaidi ya hekari 3500. Mwaka kesho tunaziingiza kwenye mpango kwa ajili ya kujijengea miundombinu ya umwagiliaji. Serikali ikishamaliza kudevelop infrastructure, mkulima anahitaji fedha ya kununua mbolea, ya kununua trekta, ya kununua pembejeo, ya kufanya nini, vitu vya namna hii. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa na sera ya kupata mitaji kwenye sekta za uzalishaji, kilimo, mifugo, uvuvi. Hizi financing tunazozifanya, TADB tulishirikiana kufufua Kaku, si ndio? Tulifufua Kaku. TADB nimpigia Frank alivyoteuliwa tukua DG. Nikamwambia kuna issue iko kule kwenu, mlishawahi kuweka hela, ngoma imeishia njiani na lazima muende mkaisaidie. And thank you very much. Kwa hiyo ni lazima tuwe tuna sera comprehensive. Na mimi kama waziri wa kilimo nitawasukuma kweli kweli. Lazima nchi hii iwe ina sera ya kilimo. Leo TADB, Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha miaka isiyozidi miwili kaipatia 633 billion shilling. Sasa ni sheria zipi zinazomsimamia TADB kukopesha? It's almost kama commercial bank. Hatuwezi. Kwa hiyo we must make a bold decision on this. Na mimi nitaka nimuombe, yuko hapa, nashukuru governor understanding, waziri wa fedha amenielewa, waziri wa mipango amenielewa. We will push this tuwe tuna comprehensive agricultural financing policy kwenye nchi hii ili tuweze kufika mahali ambako tunatakiwa kwenda. Ninaomba jengo hili tuliite Wakasuvi House. Na mimi nakushukuru Mheshimiwa RC na RS ya mkoa kwa kutoa jengo hili kwa ajili ya kuanzishwa benki hii.
Nisema nitumie nafasi hii kuishukuru serikali kwa sababu kwa kweli imekuwa na maono makubwa sana kuisaidia benki hii, na sisi tumesema kwamba hatutabweteka na wala hatutaelewa sifa ambazo tumekuwa tukipewa kwa utendaji mzuri tulikuwa tunaufanya, lakini zaidi tutalipa kwa kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiki ambacho rais wetu amekuwa akikifanya, kwa kweli sisi tunajivunia sana, na kwa sababu anagusa maisha ya Watanzania wengi ambao ni wakulima, wavuvi na wafugaji. Kwa kweli sisi tutakuwa ni wa kwanza kwa askari wa mwamvuli kusimama na kunadi kwamba Mheshimiwa Rais anahitaji kupewa maua yake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.